Ni wakati wa kuingia darasani. Aunty Dina yupo tayari kukuonesha yale yaliyomo darasani. Ni school time.
Karibu tena mtoto mzuri wewe ambaye unaniangalia hivi sasa katika kipindi chetu pendwa cha School Time, ambapo leo nipo katika skuli ya Kombeni Tutu Center. Leo tutaenda kuwaona watoto wazuri wa skuli hii wakituonyesha vipaji vyao ambavyo wameweza kutuandalia. Twende tukawaone watoto hawa kile ambacho wameweza kutuandalia. Jina langu ni Aunty Dina, unaweza kuniita Madina, lakini nyuma ya kamera ni Naifat Waziri. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha School Time.
Eyes, nose, mouth, teeth, shoulder, chest, stomach, hands, fingers, leg, toes. Haya. Again. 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 This one. Again. This one. Again.
Niambie kwanza jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Aima Abdul.
Aimani nani? Abduli, unakaa huku huku weye? Haya, ehe. Niambie shoga yangu, hii herufi gani?
E capital E small.
Hii nini?
E capital E small.
Tumemsikia eh? Haya, na hii nini?
Mayai.
Mayai. Ushawahi kula mayai wewe? Kakununulia na?
Mama.
Huyu mamako anakupenda. Haya, mpongezeni. Jamani, tumeiona rangi ya njano eh? Huyu nani huyu? Nani? Bata. Bata, herufi yake inaitwaje? B capital B small. Kumbe nyie mnajua hapo. Haya, tunaenda kipengele cha vitendawili. Vya nini? Vitendawili. Au hamjui vitendawili? Tunajua. Haya.
Naitwa Nusra Jecha Haji Haji Jecha. Hadisi hadisi. Alikuwepo Madenge, Shimia na Hamsini. Sasa Madenge kaenda kwa Shimia. Shimia akasema kama hivi, Madenge Madenge, oh, wenzetu ka Hamsini wameenda kwa Hamsini. Sasa Madenge akakaa pale kwake, Hamsini akaanza fukuzana, nipe pesa yangu, nipe pesa yangu nikanunue kitu. Sasa akamkuta bibi yake Madenge, bibi yake Madenge, oh, nifiche. Hamsini anamfukuza. Haya, akasema haya, akamficha. Sasa Hamsini akaja, bibi yake Madenge, oh, Hamsini, Shimia kaenda wapi? Kaenda huko sijui wapi. Akaanza kimbia, akasema asante. Akaenda kakina Madenge. Alivyoenda kakina Madenge, wewe Shimia yuko wapi? Shimia sijamuona. Haya, Madenge akasema kama hivi, mimi naondoka, wewe utabaki hapa hapa. Akasema haya, akaondoka, akachukua baskeli yake. Alivyochukua akaenda mjini, akanunua nyama. Alivyorudi Hamsini hayupo. Hamsini akasema, Madenge akatoka nje akaanza mwita Hamsini, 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 haonekani. Hadithi yangu imeisha.
Tulivyoona watoto darasani walivyokuwa wanajibu maswali, vitendawili na kuimba. Sasa ni wakati wa kwenda kucheza mchezo. Kama unavyoniona hapa mkononi nimeshika kamba, leo naenda kuwajibika kucheza kamba. Ushawahi kuniona Aunty Dina nikicheza kamba na watoto? Sasa leo naenda kuniona nikicheza kamba na watoto, na pia ninapenda kufurahi sana na watoto. Twende ukaniangalie ninavyocheza na watoto hawa. Na mtazamaji wa Asam Online TV, kama ulivyoona watoto darasani walivyokuwa wakifundishwa na walimu, walivyokuwa wakijibu maswali pamoja na kutegua vitendawili, na hapo tukaenda moja kwa moja nje katika kucheza michezo. Pia umeweza kuwaona watoto wale jinsi walivyokuwa wakicheza michezo mbalimbali na wewe mwenyewe umeweza kujionea. Na hapa nitaenda kuongea na mwalimu mkuu wa skuli hii ya Tutu Kombeni Center, ambapo atatuelezea historia ya skuli hii na pia atatuambia nini maana ya Tutu. Habari yako mwalimu?
Nzuri, alhamdulillah. Na wewe nakutoka na kazi?
Alhamdulillah, na mimi nashukuru. Pole kwa majukumu.
Asante, na wewe karibu sana.
Asante. Na ujitambulishe ili watazamaji waweze kufahamu.
Naitwa Sada Sefu Mohamed, mwalimu mkuu wa skuli ya Tutu Kombeni. Tujifunze tucheze.
Na mwalimu, unaweza kutuambia kidogo hii skuli ya Tutu imeanza mwaka gani na ina historia gani?
Skuli za Tutu zipo nyingi tu hizi na zilianza 2008. Tangu tulikuwa kama tu wenyewe tunajitolea wenyewe, tangu hatujawa watu wa serikali manake. Ilikuwa ni tulijitolea. Tulikuwa walimu wa kujitolea mwanzo, kwa hiyo tuliamua tukupita mitaani humu. Unajua kama hii mitaa kama hii hapa, unajua hii nje ya mji. Kwa hiyo inakuwa ule mwamko wa kielimu unakuwa upo sana. Kwa hiyo watoto walikuwa wanajichezea chezea mitaani ambao washafika umri wa kusoma shule. Kwa hiyo sisi tukakaa kama kikundi, tukakubaliana tuwasaidie watoto wa mitaani hao. Kwa hiyo tukapita mitaani, mitaa kwa mitaa, nyumba kwa nyumba, tukapata wanafunzi wengi tu. Tulianza na wanafunzi wengi mno. Tangu hatuna darasa tulianza branch. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa branch tunasomesha watoto ABCD na mambo mengine kuwasaidia just kuweza kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo baada ya muda fulani tulikaa kama miaka mingi kidogo, inafika hata mitatu, minne, mitano, tulifika hivyo. Kwa kama pekee yetu kama sisi. Kwa hiyo kafikia wakati Mwenyezi Mungu afanya rehema zake tu. Wakapita watu wa SMZ, yani wa wilaya, wakuu wa wilaya, maafisa. Wakatukuta na wanafunzi wetu wengi tu, wakatusimamisha, wakatuhoji hoji, wakasogea hapa, tukaonesha jengo letu, tukaambia kama sisi tunafanya hivi, wakatuhoji nyewe walimu, kwa nini mkawa walimu na ilikuwaje mkafanya hivi, kwa nini hatuwatambui? Tukawaeleza sisi tumeamua tukusaidia watu wa mitaani kama nilivyokueleza mwanzo. Kwa hiyo na wao wakatukubali, wakachukua namba za simu na wao wakataka tukachukua namba zao za simu, wakatuita kuna siku. Wakatuita katika vituo vya NGOs. Tukaenda NGOs wakatuhoji hoji, tukawaambia kama nilivyokuelewesha. Kwa hiyo wakaamua kutufanyia interview kama tunaelekea kuwa walimu ama tunasomesha kivipi. Kwa baada tulikuwa walimu wanne mwanzo, tulikuwa wenyewe wenyewe tu. Lakini baada ya hapo tukaenda kufanya interview kwa walimu wawili ambao walifika vile vigezo ambavyo wao wizara walitaka. Kwa hiyo wizara ikatutambua, wilaya ikatujua, SMZ ikatutambua kifupi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukawa walimu si rasmi, lakini tukawa ambao tunaonekana.
Na hapo awali baada ya kusema mnaanzisha skuli hapa, mlianza na wanafunzi wangapi?
Tulianza na wanafunzi kama 200. Lakini kipindi hicho ilikuwa hakuna kama vile 200 na kwa sababu ilikuwa kipindi hicho hakuna ile viwango vya kwamba sijui mtoto mpaka asome nasari afikie umri gani ndo aanze wala umri gani ndo amalize. Kwa sababu tunaenda nao tukimwona yuko vizuri ndo tunamwaza, kwa maana wakawa wako wengi.
Na Na baada ya kumaliza mitihani ile ya mwisho huwa mnafanyia labda kama sherehe nini?
Ndio tunafanya, tunatoa nje kwenda kutembea sehemu tofauti tofauti.
Ndio. Na wakimaliza mwaka ukipindukia huwa wanaenda skuli gani labda?
Wanaenda skuli tofauti, lakini wengi wao wanaingia skuli hii ya Kombeni Msingi hapa karibu yetu. Wengine wanaenda private wapi, ndio mzee anakuwa mwenyewe anajiamulia mwenyewe.
Anavyotaka yeye mwenyewe. Na tukirudi katika ushauri wa wazazi, labda mkiwaita hapa katika kikao inakuwaje labda yani mahudhurio?
Wazazi kusema kweli bado wapo chini kidogo, lakini tunajitahidi hivyo hivyo kupambana nao, kwa sababu hii baada tangu iingie katika serikali. Kwa sababu baada ya kuingia kwenye serikali, serikali inatusaidia vitu vingi, tunaona watu wanachezea vidude hivyo nini, mabuku, vitabu, naona hivyo tuletea, wanatujua mishahara tunapokea sasa hivi, lakini tuko kama walimu wawili, wale wenzetu wengine wamekuwa kama wasaidizi tu hapa skuli. Kwa hiyo ndio kila mtu akapata majukumu yake ya kufanya.
Kweli kweli. Na tunajua kuwa changamoto kwa binadamu inakuwa hakosekani kuwa nayo. Na tukirudi katika upande wenu wa walimu, mwanafunzi unajua siku ya mwanzo kuja inakuwa ni ngumu, inakuwa ni kipengele katika kumfundisha mpaka afahamu. Kwenu nyinyi mnaongeleaje swala hili?
Mwanzo ilikuwa tunatuia vigumu, tunafanya ile kiasi fulani, lakini baada ya kupata mafunzo, sababu baada ya kuingia huku tumepewa mafunzo kama ujitambue kama wewe mwalimu, na mwalimu anatakiwa weje, mwalimu wa mwanafunzi wa mdogo, maana anaanza ndo kwanza tumuite vipi?
Tuseme ndio mdogo.
Yaani hawa wanaitwa maandalizi, kwa nataka ndio muandae mpaka ajielewe. Anakuja mtoto hata hajifahamu, analia lia. Kwa hiyo tukafundishwa jinsi ya, yani tukapewa ile saikolojia ya kumsoma mtoto na kuanza kumfanya yeye mwanafunzi ajikubali mpaka aikubali skuli. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, maana yake ndio aloleta yote haya. Alafu tunashukuru serikali imetupa mafunzo kama sisi walimu. Kwa hiyo zamani ilikuwa ngumu kidogo, sasa hivi tunateremka tu kwa sababu tumepata mafunzo ya kumfanya mtoto yeye mwanafunzi ajisikie na ajikubali.
Neno alhamdulillah litakiwe kwa wingi.
Tunashukuru alhamdulillah sana, Mwenyezi Mungu atalipa kheri waliotupa mafunzo na Mwenyezi Mungu kuwaonyesha njia wakatuona sisi.
Ni kweli kweli. Na tukirudi katika ushauri, unawashauri nini wazazi ambao wanakuwa wagumu katika kuhudhuria katika vikao, pia katika kuhudhuria ili kuja kujua maendeleo ya mwanae?
Wazee na washauri kwamba wajue kwanza nini maana ya elimu, kwa sababu waangalie tu wale ambao walipata elimu wako wajiokoa. Kwa hiyo na wao wapate mwamko ili mtoto wake amjenge au amwazie, kwa maana yeye atakuwa mtu fulani. Kwa hiyo ili awe mtu fulani lazima mzee na ashirikiane na walimu ndio mtoto atafikia malengo.
Mwalimu, hapo awali ulisema hii skuli inaitwa Tutu. Unaweza kutuambia labda kirefu chake?
Tutu maana yake tujifunze tucheze. Kwa hiyo hapa wanafunzi wetu wanacheza na huko wanajifundisha, maana yake ni wadogo hao. Kwa hiyo bila kucheza watakuwa hawezi kusoma. Mtoto mdogo lazima awe anasoma, na kucheza, kuimba nini ndio kusoma juu mtoto mdogo.
Asante sana. Na mtazamaji wa Asam Online TV, na wewe mtoto ambaye unaniangalia hivi sasa katika kipindi hichi cha School Time, nitakwambia sina la ziada. Natumai tumeweza kuona watoto hawa wa Tutu Kombeni Center ambapo leo wametuonyesha vipaji mbalimbali, pamoja wametuonyesha darasani walivyokuwa wanafundishwa na walimu, walivyokuwa wakijibu maswali, wakitegua vitendawili, pamoja na kutusimulia hadithi nzuri ambazo zilizokuwa na mafunzo ndani yake. Bila kusahau mimi niliyekuongozea kipindi hichi ni Auntie Dina, unaweza kuniita Madina, pamoja na nyuma ya kamera ni Naifat Waziri. Bila kusahau wadhamini wa kipindi hichi ni Asam Electrical Company Limited, wapo pale Kijangwani ambapo hao wanahusika na masuala mazima ya umeme. Ukitaka huduma hiyo basi fika pale Posta Kijangwani.
Ni wakati wa kuingia darasani. Auntie Dina yupo tayari kukuonesha yale yaliyomo darasani. Ni school time.